Vizuri, nitatumia mfano wa yai la kuku. Yai la kuku ukiliwekea joto stahiki utapata kifaranga, kitakuwa kuku na baadaye litataga. Lakini ukiwekea joto ambalo ni la juu sana, yai hilo litaiva na likiiva linaliwa na kuwa mwisho wake. Lakini ukiwekea joto jingine, yai hilo hilo unaweza ukaliharibu au kulidumaza. Huu ni mfumo unaokufa au unaodumaa. Kutakuwa na deterioration au stagnation katika system. Naomba tusiue au kudumaza akili za watoto wetu, lulu zetu, zawadi ya Mama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza na hilo kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Tumeamua kupitia wizara yetu ya elimu kukumbatia ujinga ambao ndio umesababisha umaskini, maradhi, rushwa na mambo mengine katika jamii ya Tanzania. Imeandikwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, yaani mfumo endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema watu wanaangamia? Ukichukua vitabu kwa mfano, nilikuwa nasoma hivi vitabu vilivyofanyiwa maboresho sasa. Ukisoma kitabu cha darasa la pili unaambiwa unganisha sauti za herufi. Tangu lini ukaunganisha sauti za herufi? Na consonant A, E, I, O hata kuiandika ni tatizo. Hivi vilivyofanywa maboresho vinavyosambazwa sasa. Niliwahi kuimba kwenye bunge hili. Ukiangalia kitabu cha darasa la tatu cha Kiingereza vinavyosambazwa sasa kina makosa luluki. Unawezaje ukaanza na alphabet unit ya tatu wakati unit ya kwanza unaanza na sentence? Nimetaja machache tu. Vitabu vyetu hivi havina majina ya wahariri, vitabu vyetu vina maudhui mabovu, na vitabu vyetu vinakiuka hata sheria na maadili, vinaonyesha ukatili. Tangu lini polisi akawa ni mzungu na wanatesa watu? Kwa nini vitabu hivi vilifanywa maboresho? Mheshimiwa Mwenyekiti, shule binafsi. Shule binafsi ni wadau muhimu sana katika elimu ya taifa letu la Tanzania. Wengi wetu ni zao la shule binafsi. Hata marais wastaafu, Mzee Nyerere, Njo Kikwete, Mkapa, rais wa sasa Magufuli ni zao la shule binafsi. Na hasa mashirika ya dini, mimi mwenyewe ni declare ni zao la shule hizi hizi binafsi. Leo hii kama sio shule binafsi, tuorodheshwe wabunge humu ndani ya bunge wangekuwa kwenye hali ya namna gani? Na shule binafsi nyingi hata zilizotaifishwa, kwa mfano shule ya Pugu, Ihungo, Umbwe, Peramiho, Masasi, Minaki, Weruweru, Kilakala, nitaje vichache tu, na vyuo vya ualimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kilimanjaro una shule 314. Mwaka jana kidato cha nne wamekuwa wa kwanza kitaifa, niwapongeze sana, na nipongeze shule ya Anuarite ambayo iko jimboni Vunjo ambayo imekuwa ni shule ya tano kati ya shule 10 bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo ya vyuo vikuu. Mikopo ya vyuo vikuu inakuwa na ubaguzi wa hali ya juu sana. Nipende kuuliza na serikali nijibu vizuri. Student unit cost. Mfano, mwanafunzi anayesoma shahada ya kwanza ya udaktari pale KCMC, serikali inachangia kiasi gani na mzazi anachangia kiasi gani au mwanafunzi anachangia kiasi gani? Na TCU inalazimisha chuo kile waweze kuchangia shilingi milioni 3,100,000. Je, vyuo vingine vya tiba wanachangia kiasi gani? Ili kuwe na standard ambayo inaeleweka badala ya kuwa na kupiga huku na kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna matatizo mengi. Mzee Nyerere amesema, nina kitabu chake hapa na nimesoma. Ukisoma hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 67 anasema elimu yoyote iwe ya darasani au isiyo ya darasani ni shabaha yake. Shabaha yenyewe ni kurithisha kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine maarifa na mila za taifa kwa kuandaa vijana wake tayari kuchukua nafasi zao katika kulitumikia na kuliendeleza taifa. Huyu ni Mwalimu Nyerere. Mzee Mkapa amesema elimu yetu tunahitaji mjadala wa kitaifa. Mzee Kikwete naye ametamka. Nani atamke zaidi mpaka tuhakikishe kwamba tunaangamia elimu yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme the way forward. Tukubali elimu yetu, tuko kwenye janga, ni maafa. Na ukiwa na maafa, naomba tusiwe na tofauti za kiitikadi humu ndani. Tusimame sote kwa pamoja, na Mheshimiwa Waziri, yote tunayosema uyachukulie very positive kwa ajili ya kujenga taifa letu, kujenga wizara yetu na kujenga watoto wetu na kujenga kizazi chetu. Rai yangu, tuwe na mjadala mpana wa kitaifa. Hata urejee hoja yangu niliyotoa huku bungeni ya mwaka 2013 tarehe 31. Mjadala huu tukiwa nao tuwe na matokeo ya muda mfupi. Kwa mfano, matokeo ya muda mfupi, shule binafsi Kwa nini Wizara ya Fedha ianze kwenda kwenye majengo, mabwalo, mabweni, kumbi, waanze kutoza mambo ya kodi ya majengo, kodi za ardhi, za viwanja vya michezo? Hilo wala halihitaji mjadala, ni swala la muda mfupi. Jadilieni serikalini, ondoa zote, wala usijadili ada za mitihani, ondoa, wala msijadili mambo kama haya. Swala la chonde chonde, swala la kusimamia ubora wa elimu Tanzania, tuwe na chombo kimoja cha kusimamia standard ya elimu Tanzania, na hili sio lisichukue muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Tupende tusipende, tuone kwa wenzetu karne hii ya sayansi na teknolojia. Sayansi ni maarifa, teknolojia namna gani ya kutumia yale maarifa. Duniani wenzetu wanafanya nini ili tuweze tukaondoka hapa Tanzania badala ya kila siku kulia kulia kulia. Lengo la nne la maendeleo endelevu ya dunia linasema elimu shirikishi, sawa, bora kwa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni miundombinu wa binadamu. Ukombozi wa mtoto wa kike ni elimu. Lakini nimefanya utafiti, miaka ya 78 ndio tatizo la lishe lilianza Tanzania kwa kiasi kubwa, na zaidi ya asilimia 42 ya Watanzania walikuwa na tatizo la lishe kwenye shule zetu. Kwa hivyo kunakuwa na intellectual disability ya hali ya juu sana. Unaweza kuona labda hata wengi walio madaktari, mahandisi, hata labda hata miongoni mwetu miaka 78 hiyo hatujapata lishe vizuri, labda ndio maana tunashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika mazingira ya ajabu ajabu tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba chonde chonde walemavu wetu, walemavu. Kuna shule ya walemavu pale Moshi ya Kanisa Katoliki, lakini ambapo iko pale Kimashuku, ambapo Kanisa Katoliki wanajenga shule nzuri tu pale, lakini wamewekewa mikoa, yani vigezo vingi, na ni shule kwa ajili ya walemavu. Sasa tufanye mambo gani ya namna hii? Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa uangalifu kabisa. Unajua Mzee Mwinyi alinifundisha namna ya kuhifadhi. Kwa mfano mimi nilivyosoma darasa la kwanza, Sister Benedicta na Sister Protasia walikuwa wananifundisha, wananiambia ukitaka kumjua Yesu ni kujua elimu. Na walikuwa tunaimba hivi, tunasema wa roho ni wiye mwalimu, kwake unifumbulie, kukujua nipe elimu, Yesu mwema nijalie, E Yesu wataka nikupende. Yaani mwanafunzi unahifadhi kwa sababu ya ubongo wa mtoto na unajua umuhimu wa elimu katika taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mtume Muhammad anasema nini? Ukitaka ahera usome, ukitaka dunia usome, na elimu ni kitu chake kilichompotea Muislamu popote akipatapo na akichukue. Baba Askofu mstaafu Shoo anatuambia hivi, matendo yetu mema tunayoyafanya hapa duniani ni sauti huru na hai miili yetu ikiwa kaburini. Leo hii tunamsikiliza sana baba wa taifa kwenye TV, yuko kaburini, lakini kazi nzuri aliyoifanya elimu kwa taifa letu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nani tena aseme ili tuweze tukaelewa? Ni shauri wizara chonde chonde. Hapa tulipofika sasa, kwa nini tusifundishe watoto wetu A, E, I, O, U, hizi ni herufi kuu, tamka kwa sauti kuu, niyo A, E, I, O, U, na jicho E, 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 kama mpira O, O, ni kikombe U, U, U. Yani tunakuwa very focused, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili watoto wetu na bongo zao zilivyo delicate waweze kuelewa, badala ya kuwarundikia. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, michezo na sanaa, kwa sababu ya muda nitashindwa kurudia. Michezo na sanaa, mtoto wa darasa la kwanza, michezo na sanaa unamsaidia nini kwenye KK 3? Anatakiwa kusoma, kuhesabu na kuandika. Sasa unamrundikia masomo yote, vitabu vyote hivi, huyu mtoto atafanyaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema mara nyingi, angalia sera hii ya elimu ya 2014 iliyozinduliwa na Rais Kikwete tarehe 16 ya mwezi wa pili, ile siku ya Ijumaa mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengi. Ninachopenda kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzindua hii sheria ya elimu ya mwaka 78, haviendani vitu hivi. Sasa haya mambo ya kushindana huku shule binafsi hapana, huku hivi hapana. Hebu tuje pamoja kama taifa, na rai yangu kwa bunge hili kwenye swala la elimu tuondoe
Asante sana. Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako mzuri.
nyimbo basi.